Yaa Salaam TV.
Maanake ukiwa mwalimu wewe uepuke sehemu zote za tuhuma. Ukiwa mwalimu wewe ndio uwe kigizo cha watu. Mtu akitaka kumtaja mtu mwenye tabia nzuri ambayo mwanawe aige, akutaje wewe mwalimu wa madrasa. Mwenyewe mtoto amwangalie mwalimu wenu bwana. Ushasikia mwalimu wako siku moja kasimama na msichana kipembeni? Ushasikia mwalimu wako siku moja kamdhulumu mtu? Ushamuona mwalimu wako siku moja yeye kasimama hata atizama mziki? Ushamkuta mwalimu wako kwenye kigodoro? Ushamuona mwalimu wako akila mirungi? Maana kama hii mirungi walimu pia wana. Ajabu kabisa. Mtu amvaa hoja anaweza kwambia, hii lakini hii kule Hadhramuti kule kuna watu, kuna mtu akila hii aswali rakaa 100 kila siku usiku, lakini asipokula haswali. Sasa nasema kuna mtu akivuta bangi aswali kweli, ashavuta bangi. Hiyo mirungi ya huku kama watu wazima, watu wakubwa wala hatuwaingilii, pengine sio hii iliwa huku. Wazee ulivyoendelea sio sana na mirungi bure. Hii iliwayo huku kama itakuwa kweli huko watu wala watu wakubwa, sio hii. Hii ni ulevi, ndio maana ikaambiwa ina anasi. Kwani hiyo anasi nini? Anasi kwenye mirungi kama steam kwenye bangi, hamna tofauti. Kwa hiyo jamani, walimu, Allah Allah, tuwakatazeni wanafunzi wetu wasile mirungi, hali ya kwa sisi wenyewe tusiile. Sio tena mzee tena wewe bwana mwalimu ategemewa bwana, wakutwa umejaza funda bwana, alafu watu hauni mwalimu wa madrasa hiyo hapo nyuma. Ah, mnatufedhehesha bwana, mtafanya tuonekane sote twaila. Kwa alhasil, kila kile ambacho kinavuruga kichwa, kinakutoa katika hali yako ya kawaida, hicho bwana tukiacheni sisi walimu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika kusikia maneno na kuyatenda na kutendwa na kuyawacha na kuachwa. Walkamalu billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.